Elimu ikague. Akilizia nitarudi nitaichukua. Kwa hiyo vumilia tu, bado upo shuleni hapa. Ukimaliza masomo yako tutakupaga simu yako, sawa? Sawa?
Mwalimu, samahani, kumbe unaidi mdomoni, nimesikia.
Nini?
Kwa nakupasua mwenzako.
Yaani nipige wewe na kupasua juu mwenzako.
Ngoja tufike nyumbani useme afu uone ninavyokufanya.
Kwani uongo si umebana?
Kama naelewana na kuhusu nini kwanza usinijibishe mwenzako, nitakuja nikupige nikuumize.
Niguse afu uone anda za Mungu litakavyofanya kazi.
Mume wangu, si anazungumzika tu mpaka tusikie huko papa.
Siwezi kurudia jambo moja mara kumi kumi. Mimi ndo mwanaume humu ndani.
Sawa, nimekuelewa, lakini sauti majirani wanasikia.
Kwa kama unasikia nisemeje? Jiandae, nimemaliza.
Yaani kiukweli nilivyokuwa nimeshindwa hata kukaza.
Dada mzuri, lakini matendo hata hayafanani.
Hivi mmetumwa au?
Sisi hatatutuma nani zaidi ya jambo lako ambalo wewe umefanya?
Juma si ulimpenda lakini imekuwaje umetoa mimba?
Yaani mnanisimamisha. Nikajua hata mna la kuniambia la maana. Eh? Mnanifuatilia mambo yangu. Kwani tumeshia bwana au? Eti.
Ha? Unatutukana sasa.
So kuwatukana tu mwaka. Sijui mnaelewa. Mpaka vijola umwaka mtaveshwa. Alafu nahisi nyinyi hamjakamilika.
Na usione tumekunyamazia hapa kwa sababu tunakuogopa. Hapa tunaogopa kukosora alichokiumba Mungu tu. Muuaji mkubwa.
Sasa sikia. Kwanza mnipishe. Pili, huo umbea umbea wenu mnaoleta huo, ipo siku mtatokea puani. Sijui mnaelewa.
Wewe kaka, twenzetu ujumbe ushafikia.
Mlati mama. Kesho mimi naondoka naelekea kazini. Ila sitakaa sana, nitarudi. Tutakuwa wote hapa, maana nitakuwa likizo.
Ndo nasemaga hivyo hivyo bado.
Hamna. Tena nikirudi nampitia na bibi yako kabisa.
Nitafurahi sana, nimemiss kweli.
Mkifunga shule nawe utaenda?
Ndio ulisema anakuja lakini.
Ndio anakuja. Likizo yako nayo utaenda ukale maembe.
Eh, nitaenda. Mjini.
Wenzao anakimbilia mjini. Wewe unasema umepateuka au kuna shida nyingine?
Wenyewe mnaongea nini mpaka chakula kiende?
Yaani Mlati amekuwa sio mlaji kabisa. Sijui shida ni nini. Vipi? Na ndo naenda?
Eh, sasa tunaona ndio ushafika.
Ah? Basi usichelewe maana ratiba yangu tunaijua.
Usiwaze, naelewa ni watu. Utasusa vyombo kabisa.
Kaka, mwenzako kama leo kabana tena kwenda shule.
Una uhakika Lion?
Wewe nikwambie Kiswahili cha wapi ndo uelewe. Mdogo wangu, shule ndo kila kitu maisha haya.
Kaka ili liongo kwanza unasoma na mimi darasa moja.
Ndio, nilienda darasani kwani nimekutafuta mara 4.
Sasa sikia. Kuanzia kesho usipoenda shule, hela upati na chakula uli, na tabia ikizidi bakola.
Tatizo kaka unapenda sana kumsikiza tombe yako.
Pole.
Ila kama unamwona huyu.
Baraka, hatuwezi kwenda gesi. Unajua kabisa mume wangu yupo.
Kwa hiyo tunavyoendaga mimi huaga mke wangu anakuaga hayupo.
Sina maana hiyo, alafu unajua kabisa yule sio mkaaji. Tutaendelea tu kujiachia.
Yaani mimi nimekumisi alafu unaniambia mpaka ondoke kweli?
Si kesho tu jamani. Tena sasa hivi hatuna tena guest. Utakuwa unakuja napoishi mimi.
Kweli unachokisema?
Namaanisha
Alafu pia mimi mwenyewe nataka kumpa talaka mke wangu ili tuishi huru mimi na wewe.
talaka tena?
Ndiyo kama tulivyopanga.
Lakini mimi sipo tayari kumwacha mume wangu. Muda ukifika nitakwambia. Baraka. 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 Mkwangu. Baraka.
Yaani leo nimeandika siku nzima bila hata kutoka nje.
Kazi je, hujafanya sasa?
Si unajua mamangu, nikimwambia nipo busy na mambo ya shule, hata kunisumbua hataki.
Aya, hongera. Na mimi utanipa niandike, nisije chapwa bure.
Haya, nitakuletea.
Basi ngoja nikaoshe vyombo maana nimeambiwa muda kweli.
Haya, poa, bye.
Ulienda hapo ukafunga mlango?
Nilienda kununua sabuni na baba mdogo alitoka, nikaona nisiache mlango wazi.
Yaani wewe yatima wewe. Uondoka sasa mimi kesho mundani, si ndio? Eh?
Disa. Nini kinaendelea hapo na mtoto?